Tunaweza tukasema kwamba ni upumbavu kwa baadhi ya mashabiki wa kikosi cha Yanga wana Jangwani, ikiwa ni siku muhimu sana ya uzinduzi wa michuano ya Super Cup katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Basi ni kufahamishe kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga katika nukuu zao kwamba wanasema kwamba eti ni aibu kwa taifa la Tanzania, yaani kitendo cha Simba kuweza kutoa draw katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Lupaso, uwanja wa Mkapa, kwamba hatoki mtu, basi ameweza kuvunja kitu ambacho nafikiri ambacho ilikuwa ni ahadi kwa upande wa baadhi ya mashabiki wa kikosi cha Simba. Lakini niweze kuwajibu kwa upande fulani hivi mashabiki wa Yanga kwamba iweze kufahamika kwamba timu ya Simba ndo timu pekee inayowakilisha katika zile timu 8 bora za Afrika. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuweza kusema kwamba labda Simba inatia aibu, sidhani kama ni sahihi, na ndo kwanza ingebidi kabisa kikosi Yanga wana Jangwani kizidi kujifunza, lakini pia kiweze kutoa heshima ya hali ya juu, yaani sio kuanzia kwa mashabiki, sio viongozi, sio taasisi nzima kwa ujumla. Simba anastahili pongezi, lakini pia Simba anastahili kuweza kuwa ni moja ya timu ya mfano kuweza kuigwa na timu nyingine ambazo zinafikiri hazijawahi kufikia level ambayo nafikiri imeweza kufikia hapo, kwa sababu iweze kujulikana Simba katika siku tarehe 20 mwezi wa 10 imeweza kuandika historia kuweza kuingia katika michuano ya Super Cup, ikiwa ni moja ya uzinduzi wa siku muhimu kabisa katika siku tarehe 20 ya michuano hiyo ya Super Cup. Kwa hiyo kwa upande mwingine sidhani kama ni sahihi kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga kuweza kuiponda kikosi cha Simba kuweza kutoa draw katika siku muhimu ya tarehe 20.